Mzazi wa mtoto Issa Kassim, Joyce Peter, ameiomba serikali kuingilia kati tukio la mtoto wake kupigwa akiwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi katika kituo cha polisi Goba na kusababishiwa ulemavu wa kudumu. Tupate taarifa zaidi.
Ndoto ya kijana Issa Kassim mwenye umri wa miaka 20 zimetoweka baada ya askari wa jeshi la polisi kumchukua nyumbani kwake kwa tuhuma za kununua televisheni ya wizi na hatimaye kukutwa katika wodi ya wagonjwa mahututi taasisi ya mifupa MOI akiwa hana fahamu kwa siku 32.
Kwa hiyo askari wakamwambia sasa, wewe na TV yako tunaenda polisi. Kwa hiyo yani hapo nilitaka kujua tu chanzo, tunaenda polisi, ndio akachukuzana polisi, ndio mtoto kupoteza fahamu. Sasa mimi nimemtaja kwamba Afande Majuto kwa sababu yeye ndo aloenda kumhamisha kule nyumbani kwake na alimkuta pale Issa mzima wa afya, na ndio maana nasema Afande Majuto aliofanya hilo tukio kwa sababu yeye alienda kumhamisha nyumbani kwake akiwa mzima wa afya, ila baada ya jioni mtoto ndo kazimia, yani ajeruhiwa vibaya sana sehemu za kichogo, kichogo na majoti. Cha kufanya hapo sasa, anatakiwa tiba ianze mara moja. Kwa kweli pale Muhimbili askari wenyewe wametoa hela zao, mimi sijatoa hata mia, wakatoa pesa zao zote za vipimo.
Chembe chembe za rushwa zinadaiwa kujitokeza katika tukio la kukamatwa kijana huyo.
Siku hiyo walivyomkamata, kabla hata nahisi yani walikuwa si kwenye gari, kwa sababu Issa hapo bado hajazimia. Manake nasema hajazimia kwa sababu kulikuwa na mabishano. Wale walivyopiga simu wakatumia simu ya Issa kwamba bwana, mtoto wako kutokana na vitu alivyovinunua, kesi hii inatakiwa utoe 800,000 tumalizane. Nikamwambia mimi 800,000 sina. Yani askari simjui, lakini alitumia namba ya Issa. 800,000 mimi sina. Huku na huku wakasema basi 500,000. 500,000 mimi nilikuwa sina, mimi kweli mwandishi nilikuwa na 300,000. Mimi nikampigia mdogo wangu, bwana, huku kuna tatizo la Issa, amekamatwa, inatakiwa pesa. Shilingi ngapi? Nikamwambia 500,000, ila mimi hapa mkononi na 300,000. Akanambia basi sawa, kama ndio hivyo ngoja nije nitoe hiyo 200,000 wamwachie tu mtoto. Mdogo wangu akaja. Kuja akanipa ile 200,000, kwa maana ikakamilika 500,000. Yeye mwenyewe akaniambia sasa wewe lete simu, mimi nimpigie huyo askari tumrushie hiyo hela mtoto aachiwe. Ndio Issa naye akawa anasema kwenye simu, kwa sababu Issa simu yake ni kubwa, msirushe pesa kwa sababu mbona mimi kosa sina. Kama kununua TV ya wizi, TV si ipo, wachukue na mwezi wao si wamempata. Kwa hiyo akawa kama Issa naye analeta ukorofi sasa pale, mimi msirushe hela, msirushe. Anaongea sisi tunasikia kwa makelele. Kwa hiyo tangia muda huo sasa nahisi labda pesa ile ndio iliyopelekea mpaka kipigo cha huyu mtoto. Mimi nahisi hivyo.
Deni la shilingi milioni 7 linadaiwa kumuondoa kijana huyo wodini na kulazimika kurudishwa nyumbani akiwa mahututi.
Hospitali kwa kusema za kweli pale kama tumefukuzwa, kwa sababu tumetolewa na mgonjwa, mgonjwa bado hoi kama unavyomuona hapo kitandani. Na tatizo kwamba ilikuwa pesa hamna ya kumhudumia pale mtoto, kwa sababu yule mgonjwa alikaa tu hana huduma yoyote, kila akiandika dawa, dawa zinunuliwi kwa sababu ya pesa hamna. Kwa hiyo nao manesi kama wamechoka sasa, kutokana hamna dawa, hamna huduma yoyote, wao wamemweka tu pale. Wameniambia huyu mtoto atazidi kuambukizwa magonjwa.
Baadhi ya majirani wakatoa hisia zao.
Tukio kama hili ni ngumu kwa sababu mwananchi yote ambaye anapata matatizo, yani kimbilio kubwa ni polisi. Sasa kama polisi anachukua jukumu kama hili la unapokimbilia na unapokimbilia pale tena matatizo yanakuta tena pale pale, inakuwa ni shida.
Kufuatilia bwana, TV hii umeipata wapi? Umenunua wapi? Kama kanunua, kanunua kwa nani? Lakini sasa kutokana sheria imechukulia kondoni, maga amechukua kama sheria mikononi.
Muliro Jumanne Muliro ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Hapa anaeleza anachokifahamu na kutoa maagizo.
Tuhuma zile tulizipata na tulifungua jalada kuhusiana na tuhuma zile na mtuhumiwa tulimpata. Kwa hiyo swala la msingi ni ushahidi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mashahidi ambao ni hao wanaoeleza kwenye mitandao. Tunawataka wafike kituo cha polisi Oysterbay watoe ushahidi ili mashtaka ya kijeshi dhidi ya mtu anayedaiwa yaweze kuendelea.
Henry Mabumo, TBC, Dar es Salaam.